Habari zenu mabibi na mabwana, kama kawaida Mahenge Junior nimerudi katika jukwaa letu la kukumbushana baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Ni kweli nimekaa muda mrefu bila kuongea nanyi ndugu zangu, ni kutokana na pilikapilika za hapa na pale, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu leo niko nanyi ndugu zangu. Na leo nimekuja kwa ajili tuzungumze mambo mawili matatu kuhusiana na mustakabali mzima wa nchi yetu ya Tanzania. Kweli nchi yetu inapitia kipindi kigumu sana. Jambo la msingi kwanza tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Tumuombe Mungu atufanyie wepesi kila tumuombe atufanyie wepesi kila Mwenyezi Mungu anacho, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ndani ya nchi yetu. Lakini kabla ya kwenda mbali, napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole wale wote ambao wamepoteza wapendwa wao siku ya tarehe 29 mwezi wa 10. Lakini hata wale ambao wamepoteza viungo vyao na kupata maumivu mbalimbali, pole sana. Lakini zaidi ya hapo napenda kuwapongeza tena sana wale Watanzania wote ambao walitamani waendeleze mapambano ya kuandamana siku ya tarehe 9 mwezi wa 12, lakini kwa bahati nzuri wameshindwa kufanya. Sasa mimi nawapongeza kwa sababu wameamua, yani imeonekana wamekomaa kifikra. Huu ni ukomavu wa kifikra, lakini huu ni ukomavu wa kutambua maana ya uzalendo. Uzalendo unamaanisha kwamba kupenda nchi yako, kupenda kitu chako. Sasa leo kama wewe unaharibu chombo chako alafu unasema ni mzalendo, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo kitendo cha kutofanya maandamano hiyo siku ya tarehe 9 mwezi wa 12, mimi naamini kabisa kwamba huo ndio ukomavu wa kifikra, huo ndio uzalendo. Inawezekana kabisa kuna baadhi yao wanatamani waendelee. Tunawasikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanatamani waendelee, lakini ukweli ni kwamba labda tuendelee kunasiana ama tuendelee kupeana tu elimu kidogo kwamba kama wewe uko tayari kufanya maandamano ama uko tayari kufa ama kuumia ili mradi tu upiganie watu ama upiganie wanasiasa, hapo unajisumbua, inabidi utafakari upya. Nasema utafakari upya kwa sababu kwamba hakuna mwanasiasa mkweli katika vyama vyote duniani, sio kutoka CCM, Chadema, ACT Wazalendo ama hata hizo nchi ambazo tunaziamini kwamba zinafanya siasa safi. Kwa mfano hata hapo Kenya ambako tunawasifia kwamba wanafanya siasa safi, wanasiasa wote ni waongo. Kwa hiyo ukishajua kwamba wanasiasa ni waongo, basi wewe huwezi kujitoa kwa namna hiyo. Unaweza ukapoteza muda wako, ukapoteza mali zako, ukapoteza viungo vyako na hata uhai, na labda kile unachokipambania usikipate. Hawa wanasiasa ambao leo wanatuingiza barabarani, hawa wanasiasa ambao wanatuingiza chuki na nchi zetu ama na viongozi wetu, ni kwa sababu na wao wameona kuna password, yani kuna password fulani wanaiona ama kuna tobo fulani la mafanikio wameliona kupitia serikali. Ndio maana wanatumia wananchi, wanatumia jitihada mbalimbali, hata ikiwezekana kuongopa, ili mradi tu wapate hizo nafasi. Hawa ni waongo, kwa sababu naweza nikasema ni waongo. Hebu tuone sasa, tuje kwenye CCM kama CCM. Kwani CCM wameahidi vitu vingapi tokea chama kiingie madarakani ama tokea iye Tanzania ianzishwe? Wameahidi mambo mengi, ingawa mengi makubwa wamefanya, lakini mengi hawajafanya. Na kama ni kweli wao ni wakweli, kama wao ni wakweli, kuna baadhi ya mambo hawa madiwani wetu, hawa viongozi wetu, si wabunge, mawaziri, wameahidi na hawakutekeleza. Sasa hapo utakuja kugundua kwamba wanasiasa ni waongo. Lakini sio CCM tu peke yake, hata hivi vyama vya upinzani. Kwani vyama ni wabunge wangapi kutoka upinzani walikuwa ndani ya bunge? Lakini kabla kwa ndani ya bunge waliahidi mambo makubwa sana kwa wananchi wa nchi husika. Je, wametekeleza kwa asilimia ngapi? Sasa hapo ukija kupima kwa haraka haraka utakuja kugundua kwamba hakuna mwanasiasa mkweli, isipokuwa tu tuombe Mwenyezi Mungu tupate wanasiasa wenye kumcha Mungu, wenye kumjua Mwenyezi Mungu, lakini tupate wanasiasa ambao wenye uzalendo ndani ya nafsi zao. Vinginevyo tutahangaika. Sasa ndugu zangu, kama utakuwa umegundua hili kuona wanasiasa ni waongo, basi wewe huwezi kujisumbua kuingia barabarani. Naamini huo muda ambao wa kuingia barabarani kwenda kuchoma moto magari ya watu, kuchoma moto sijui barabara, miundombinu, kuharibu, muda huo bora tuutumie kwa ajili ya maombi. Mwenyezi Mungu atasikia. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuletee viongozi waadilifu, aidha watokee Chadema, aidha watokee CCM, watokee kokote, lakini wawe waadilifu. Lakini Watanzania kujitoa ili tufe, tuumie, tupoteze maisha ili tuwaweke wanasiasa wengine, hapo tunajidanganya kweli. Maana yake ni sawasawa kwamba unamtoa mwizi uliyemzoea unamleta mwizi mpya.
Kwa sababu hata hao wenyewe ambao tunasema tunawaamini sana, kina Tundu Lissu, sio kina Chadema, tusikilize tu kauli zao, tuone ni watu ambao je, ni wa kweli. Na mimi naamini kama kweli hawa watu wanapigania maisha ya wananchi, nataka hapa ufunguke mwana ndugu yangu Mtanzania, kama ni kweli hawa akina Chadema, sijui akina nani hawa wapinzani wanapigania maslahi yako binafsi. Mfano mdogo huu umetokea, wao ndio wametoa kauli ngumu ambazo zimepelekea sisi Watanzania tumeingia barabarani, tumechoma miundombinu, tumeumiza na watu ambao sio husika. Umeona hiyo siku ya tarehe 29. Lakini apart from kuumiza watu, na sisi wenyewe tumeumia, na sisi wenyewe tumekufa. Mimi naamini kuna watu ambao wamepoteza maisha yao, hawa viongozi wanajua. Kuna Watanzania wengi kama wenyewe wanavyotuambia, kuna wengine wanatuambia wamepoteza maisha watu 10,000, wengine wanatuambia wamepoteza sijui Watanzania 700,000, sijui 700. Yaani taarifa zinakuja mbali mbali. Tuseme vyovyote itakavyokuwa, wao 10,000, wao 7,000, hata kama ni 100. Je, kama ni kweli hawa viongozi wana nia safi na Watanzania, wanapambana kwa ajili ya Watanzania, je, mmewahi kusikia kiongozi yeyote aliyechochea haya maandamano ametoa hata pole, kwa maana ya kwamba kutafuta zile familia ambazo zimepoteza wapendo wao? Maanake mimi naamini sasa hivi kuna watu wamepoteza waume katika yale maandamano, kuna watu wamepoteza wake, unaona, katika yale maandamano, kuna watu wamepoteza watoto, unaona, kuna watu wamepoteza baba, mama na kadhalika. Je, wale ambao wamepotea, umeona kuna mwanasiasa yeyote ambaye alinyanyuka akatoa pole hata kuleta ile, yani kuonyesha mshikamano, kwa maana aitisha hata harambee, kwa maana watu wachangie ili mradi zile familia ziishi hata kwa muda mfupi tu. Uliona kitu kama hicho? Maanake wale wamekufa na ndio wamesahaulika. Hatukusikia maneno hayo kutoka kwa wanasiasa na hata wale wachochezi wengine ambao wanasema wanaharakati, hatukusikia. Ile tulichokiona sisi ni watu kutukusikitika, na wakati na mbaya zaidi utasikia wanasema kwamba tuleteni maiti zetu tuzike si kishujaa. Yani wanaharakati na wanasiasa wanasema wanataka zile maiti ziletwe hadharani, zizikwe kishujaa. Sasa wewe Mtanzania fikiria, okay, wewe umepoteza baba yako, umepoteza mama yako, umepoteza ndugu yako siku ile ya tarehe 29. Lakini hawa wanasiasa wanasema hizo maiti ziletwe zizikwe kishujaa. Je, ndio matarajio ya nyinyi kama familia kwamba mlitamani ndugu yenu afe ili azikwe kishujaa? Okay, anazikwa kishujaa. Baada ya kuzikwa kishujaa, kinachofuata ni nini? Umeona eh? Sasa lazima kama Mtanzania mwenye busara na hekima, angalia hili, ndugu yako anatakiwa aje hapo azikwe kishujaa, lakini baada ya kuzikwa kishujaa, wewe ulikuwa unamtegemea labda ni school fees, ulikuwa unamtegemea kwa chakula, ulikuwa unamtegemea kwa mambo mengi tu. Je, unafaidika na nini katika msiba wa ndugu yako? Ndio hapo inabidi utafakari kwamba hawa wanasiasa, hawa wanaharakati wako kwa ajili ya maslahi yao binafsi, isipokuwa wanashindwa kutimiza hizo ndoto zao, lazima watumie wananchi. Mwananchi mwenyewe ndio wewe ambaye unakubali kudanganywa. Sasa Watanzania tusikubali kuwa wajinga kiasi hicho. Ni kweli hali ni ngumu, lakini katika hali ngumu hizo sio Tanzania tu peke yake. Hali ngumu ni dunia nzima. Kwa kweli hali ni ngumu. Leo huenda tukamlaumu Mama Samia kwamba eti atengeneze ajira, Mama Samia anakula pesa, Mama Samia hivi. Inawezekana tukamlaumu Mama Samia, lakini tukiangalia nchi nyingine huenda Mama Samia hayupo kwenye kiwango hicho tunachomfikiria kwamba ni adui yetu. Lakini kweli kuna mabaya mengi kwa Mama Samia. Na kwa nini tu tunaongea mabaya tu ya Mama Samia? Kwa nini tusilete mema hata machache? Tusiyalete? Kwa sababu Mama Samia katika uongozi wake hajafanya mabaya tu kama ambao tunamlaumu kwamba ameua watu, yeye sio anang'ang'ania madaraka ama ni vipi. Kuna mema ameyafanya na sisi Watanzania tunajua. Ni kwa nini tunaangalia kwenye upande tu wa mabaya, hatuangalii upande wa mema? Na wanaotuharibia ama wanaotuharibu akili ni hawa wanasiasa. Wewe Mtanzania, kuna Watanzania wengine wanajua kabisa kuna miradi fulani imepita nyumbani kwao, aliyepitisha hiyo miradi ni Mama Samia, lakini anakuja kiongozi wa chama cha upinzani anadanganya, anakudanganya, anasema Mama Samia hajafanya chochote, wakati wewe mwenyewe unashuhudia baadhi ya vitu vimepita kwako vimetokana na huyo huyo Mama Samia. Sasa kwa nini wewe hujiongezi? Ndugu zangu, mnielewe vizuri hapa. Simaanishi kwamba Mama Samia yeye ni mkamilifu. Mama Samia ana mapungufu mengi sana, na kama binadamu ndivyo ambavyo hata hawa ambao leo tunawapigania, hao sio malaika, hao ni binadamu kama sisi. Wana madhaifu, wana matamanio, wana ndoto zao na wao. Inawezekana leo tunasema wanafaa, mwisho wa siku huenda tukawaweka, tukajuta, tukamkumbuka Mama Samia. Umeona eh? Lakini viongozi hao pia wanaotuambia wao wanaweza kufanya, si tayari washakuwa kwenye madaraka mbalimbali. Kuna wengine wamekuwa madiwani hapo. Unaona eh?
Wengine wamekuwa wabunge si chini ya miaka 10, 15. Lakini sisi tunatakiwa tuwapime kupitia hayo mapito yao ya uongozi. Wamefanya nini? Lazima tuwaangalie huko nyuma, tuangalie feedback zao au background zao, wamefanya nini? Mtu alikuwa mbunge miaka 10, je, pale bungeni kwake amebadilisha nini? Lakini nimemsikia mtu mmoja, nilijaribu kuhoji kitu kama kuhoji nikiwa naye, nilimuuliza, je, unataka mtu kama Tundu Lissu ama sijui nani awe rais? Of course, yeye alikuwa mbunge, amefanya nini bungeni kwake? Yeye alichonijibu ndio katika ule upeo mdogo wa kufikiri. Ananiambia kwamba wale wameshindwa kutekeleza miradi katika vijiji, katika vitongoji vyao, katika majimbo yao kwa sababu hawako serikalini. Yaani ndio ameniambia pale mambo hayo inabidi yafanywe na serikali. Unaona upeo mdogo. Okay. Kama ni kweli jibu ni kwamba serikali inatakiwa ifanye kila kitu, twende na akili hizo. Yeye wakati anachaguliwa aliona yuko peke yake na hana uwezo wa kutekeleza yale ambayo wananchi, yani aliahidi kwa wananchi. Ni kwa nini alikaa bungeni kwa miaka 10? Kwa nini asingesema jamani, mimi nimechaguliwa, nashukuru mmenichagua wananchi, lakini katika uzalendo sitoweza kuwatimizia haya mambo. Natakiwa mnichague mimi, mumchague diwani, mumchague na rais. Kwa sababu diwani sio wangu, rais sio wa kwangu, hiki cheo mimi najiuzuru. Unaona, mimi najiuzuru kuanzia leo, mimi sio mbunge. Na mbona walipokea mishahara wakala? Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba Watanzania tunafanywa wajinga. Unaona, huyu amemtetea kwa sababu mbunge labda wa Chadema alikuwa peke yake, labda tuseme huko Nisame, si wapi huko, tuseme kokote, labda Kigamboni, ameshindwa kutekeleza miradi mbalimbali jimboni kwake kwa sababu yeye yuko peke yake, hakuweza kufanya. Kwa nini akukataa? Sasa utakuja kuona kwamba uwezo wa kusaidia wananchi ama yani ile hali ya kusaidia wananchi sio lazima uwe serikalini. Kwa nini usigawane hiyo mishahara yako? Na hata kama ni kidogo, kununua bodaboda hata kama 5, 6, 2, 10, hata kupelekea mikopo, kuunganisha mikopo tu wewe mbunge na taasisi fulani ya benki, ya kibenki, wapate mikopo wananchi wako, sio msaada huo ama hiyo mpaka rais aje hapo. Lakini walishindwa kufanya hayo, wamejilimbikizia mali wenyewe. Baada ya kupigwa chini, mwisho wa siku ndio hawa wanakuja kuwahamasisha nyinyi mufe, muumie, ni kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Lakini kitu kingine lazima tujiulize, katika maiti ambazo katika misiba ambayo imetokea kwenye nchi yetu ya Tanzania siku ya tarehe 29, hivi ni mtoto wa kiongozi gani pale amepoteza maisha? Ama ni mtoto wa kiongozi gani ambaye amevunjwa mguu siku ile? Maana yake utajikuta kwamba hakuna mtoto wa kiongozi yoyote, hata watu wa dini ambao wamechochea kwamba nendeni nendeni, simamieni haki, simamieni haki, hakuna hata mtoto mmoja wa kiongozi wa dini, kiongozi wa kisiasa alikuwa pale ameumia. Inawezekana hao walifungiwa siku hiyo, wakaambiwa hiyo siku msitoke. Lakini wewe Mtanzania ambaye mwenzangu na mimi umehamasishwa, umejazwa upepo ukaingia. Na inawezekana vipi mnaandamana nyinyi ama tunaandamana sisi? Wale viongozi wetu wako Ulaya, wengine wako Marekani wana tweet tu. Wengine wako chumbani wananunua tu bundles, wanaangalia tu jinsi gani mnaumia. Mwisho wa siku wanakuja kusema nataka maiti zije. Sasa kweli huyu ni kiongozi ana busara na hekima? Je, hizo maiti ukishaletewa ndio nini? Yaani umesababisha watu wafe, mwisho wa siku unataka maiti uzione uzike kishujaa. Kweli hiyo ndio hekima na busara? Ndugu zangu wa Tanzania, tunatakiwa tujiongeze. Ni kweli tunataka mabadiliko, lakini kwa hizi njia ambazo tunazopitia tutakufa sana. Lakini angalia pia, baada ya ndugu zetu kupotea, wengine kupata maumivu mbalimbali, ni hawa wao wanakuja tena kuilaumu serikali kwamba serikali imeua. Jamani, tuwe wa kweli, na wao wanajua nchi nyingi sana haya mambo yanatokea, sio Tanzania tu peke yake. Tunatakiwa sisi tujiongeze. Unaona hata baadhi ya majirani zetu wanatuambia oh, manake hata leo ukiwasikia majirani zetu wanamshutumu mama ameua, amefanyaje, lakini wanasemaga nyani haoni kundule. Nyani haoni kundule, sijui ni kundule, sijui. Wanalaumu Tanzania imeua watu. Je, nchini kwao hayajatokea ya mambo? Yametokea, yanatokea, lakini sio Mama Samia tu peke yake. Hata ingekuwa huyu ambaye unayemwamini leo sasa, unaona huyu ni mtakatifu, kama atashika nafasi ya Mama Samia pale, umeona yakitokea haya ambayo yametokea, kwa mfano watu wa CCM wafanye kile ambacho wamefanya Chadema, yangetokea hayo ambayo leo tunamlaumu Mama Samia. Sasa kuna vitu vingine wewe Mtanzania unatakiwa ujiongeze tu. Yaani usiende tu kama gurudumu tunasukuma na kwenda, hapana. Haya sasa tumefanya maandamano ile siku, lazima tukae tufanye tathmini. Je, tathmini ambayo mmeipata, mmeona kuna mafanikio gani hapo? Kuna tumefikia hata robo ya hayo mafanikio yetu ama sijui theluthi? Manake zaidi hapo tumepoteza watu wetu.
Na hawa viongozi wetu sidhani hata kama wanasikitika, ndio kwanza wanapanga tarehe, masi tarehe 25, sijui ni siku za sikukuu zile ndio tu. Sasa ni kwa nini kweli kama hayo maandamano yana uhalali? Yaani wewe mwananchi unaenda unatetea nchi yako, nchi inatetewa siku yoyote. Kwa nini uchague siku kwamba siku ya sikukuu, siku ile muhimu ya nchi watu kufurahi, ndio watu wafanye vurugu? Sasa hata wewe Mtanzania hujiulizi kwamba hapa mimi napelekwa kwa ajili ya kufa. Sasa Watanzania wenzangu, tunaweza tukaongea haya tukaonekana labda sisi ni machawa ama tuna pick side. Hapana. Tunatamani sana mabadiliko. Hakuna mtu ambaye anapenda njaa. Tunatamani sana mabadiliko, lakini tufanye mabadiliko yenye tija. Ama tufanye mabadiliko kama Watanzania wenyewe tunaamua kufanya mabadiliko. Watanzania, sio kikundi cha watu, Watanzania wote tukiamua tufanye. Unaona haya maandamano yamefanyika juzi, watu wengi wanasema Watanzania wote wanakubali. Kivipi Watanzania wote? Ulikaa na nani? Mtanzania gani amesema anakubali? Msijione watu 10 ama watu 20 mmekutana pamoja na mkapata wale mapunga upepo na wakaingia hapo mkasema ni Watanzania. Hapana. Tanzania tuko milioni 60 na sio na ngapi? 63. Tuseme hiyo milioni 60. Watu milioni 60. Sasa tujiulize, tupige mahesabu tu ya haraka haraka. Hivi yale maandamano, tunasema maandamano sisi vurugu. Tukihesabu, tukikusanya watu wote pale, wanafika hata milioni 3 wale ambao waliandamana kama ni Mbeya, Arusha, Mwanza, tuwapigie mahesabu wanaweza kafika hata milioni 5 ama milioni 6. Haya, hivi tukisema milioni 10 ndio wameandamana siku ile, watu milioni 10 waliandamana siku hiyo. Hawa milioni 50 mbona hawakuandamana? It means kwamba kundi lenu nyinyi ni chache sana. Kundi la waandamanaji ni chache sana. Kwa hiyo kama kweli mnataka tuandamane kama nchi, basi fanyeni tu uhamasishaji, watu tuelewe. Yaani hata sisi ambao hatuelewi wapinzani, labda hatuelewi hata CCM, hatuelewi mambo ya vyama, mtupatie elimu ili mradi tuungane na nyinyi, tunaweza tukafanikiwa. Lakini sio kuhamasisha watu wachache, watu 6 7, alafu mnasema mnaweza kufanya maandamano. Hapana, kiukweli tutapoteza sana viungo, tutakufa sana. Haya sasa tumefanya vurugu, tumechoma mali za watu, unaona. Lakini haya, huyu mama Samia ametoka, sio ameapishwa, lakini leo tunalaumu sababu mama hayuko kihalali, uchaguzi haujafanyika. Lengo halisi ni kuvuruga uchaguzi, uchaguzi haujafanyika. Nani alikwambia uchaguzi haujafanyika? Manake vurugu zianza si saa 5, saa 6, saa 7. Wote wameanza saa 11, saa 12 wameanza kuchagua mtu. Leo umeenda kufanya vurugu, tayari watu wameshapata mpaka mahesabu. Unasema uchaguzi haujafanyika kivipi? Kwa hiyo ndugu zangu, tusitafute point za sympathy, yani tuonee huruma. Kiukweli Chadema mnafeli sana. Yaani mnafeli. Mimi nadhani kama kweli nyinyi mngetumia hekima na busara, hii nafasi msingeiacha. Kwa kweli mlikuwa mna mtego mzuri sana, mngeingia kwenye uchaguzi kiukweli. Na nyinyi hampaswi kulaumu sasa hivi kwa sababu uchaguzi mmekataa nyinyi wenyewe. Mmesema no reform, no election. Unaona, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Maana yake mabadiliko, CCM wanasema wamefanya mabadiliko, nyinyi mnasema mabadiliko hayajafanyika. Imani yenu kwamba hakuna uchaguzi ni nyinyi. Vyama viko 19, mmejitoa chama kimoja tu, vyama 18 vimefanya. Sasa mtasemaje hakuna uchaguzi? Alafu mnasema mnataka haki, mnataka si katiba mpya. Mbona hii katiba iliyopo sasa hivi mnashindwa kuifanyia kazi, mnataka katiba mpya ili muonekane waaminifu na hicho mnachokizungumza? Basi hata hiki kilichokuwa sasa mkifanyie kazi. Maana yake hii katiba iliyokuwa sasa ifanyiwe kazi, muitendee haki. Kwa hiyo hata ikija hiyo nyingine tutaelewa kwamba nyinyi kweli ni watenda haki, kwa sababu kitendo cha kufanya uchaguzi ni kiko katika haki ya kikatiba. Hii tarehe 29 mwezi wa 10 ni haki ya kikatiba. Mbona nyinyi mlizuia? Tupeni kitenga, yani tuseme tupeni, yani katiba gani inayosema kwamba siku uchaguzi wanatakiwa tufanye maandamano kupitia sheria mnazozijua nyinyi kwenye katiba? Tuonyesheni hapo. Maana yake mtajikuta kwamba hakuna kipengele chochote kwenye katiba kinachosema kwamba siku ya uchaguzi kufanyike maandamano, na sio maandamano, kufanyike vurugu. Ingekuwa maandamano maana yake mngepewa kibali na serikali, hampewa kibali, maana yake yale ni machafuko, ni vurugu. Sasa ndugu zetu, bado mnayumba. Na wewe Mtanzania leo unakurupuka unasema eti nataka katiba, katiba. Kipengele gani katika katiba unataka kibadilishwe hujui. Mwisho wa siku wenzenu wanasiasa wanajua, wanaelewa wanapigania nini. Unaona? Nyinyi mnacheza muziki msioujua, wenzenu wanajua. Kwa maana utasikia kipengele vya katiba vibadilishwe, ukomo sio wa rais, rais ashtakiwe. Utaona kwamba rais sijui afanye nini. Yaani wao wanataja vitu ambavyo vinawahusu wewe. Hebu niambie, hata katiba ile ikibadilishwa, wewe unaenda kwa rais lini? Wewe mpunga upepo kama mimi, unaenda kwa rais lini? Lini unaenda kwa mbunge?
Lini unaenda kuoa sijui mkuu wa mkoa sijui lini unaenda eh? Kwa hiyo ndugu yangu, utakuwa unapigana vita, unapambana vita ambayo inawahusu watu wengine. Sasa huo si ujinga jamani? Mimi naamini kwamba sisi Watanzania si waelevu. Na nimefurahi sana viongozi wa dini, wanaharakati mbalimbali wamezungumza. Kwa hiyo Watanzania mmeelewa, ama Watanzania tumeelewa. Mimi naomba tuendelee kuelewa. Kama kweli tunataka upinzani ushike madaraka, basi elimu iendelee. Kiukweli hata last time nilisema Chadema, nyinyi mna nafasi nzuri sana ya kupata madaraka. Mna nafasi nzuri sana, mnapendwa. Kweli kuna watu wanapenda, ingawa sio wengi kama mnavyofikiri, lakini mnapendwa. Nguvu yenu ya miaka 10 iliyopita inaongezeka sasa. Kwa hiyo mngeingia kwenye uchaguzi hata mkipata wabunge watatu, maana ndio mnaanza upya. Chauma sio na wabunge watano, mbona bado haijakata tamaa? ACT Wazalendo imeingia mara ngapi? Haina wabunge, ilipata wabunge. Sasa si hao nao wanakuwa, hata nyinyi hamkuwa na wabunge wale ambao mliwapata kipindi kile. Mlianza sina mbunge mmoja, si wawili, mkakuwa taratibu. Sasa kama mlifail hiyo sijui 2020 mkupata mbunge, manake kipindi hiki mlikuwa na asilimia kubwa sana ya kupata wabunge, kwa maana kwamba sasa kama Chauma kimechukua wabunge, kimepata wabunge, why not nyinyi? Sasa ndugu zangu, mnashindwa tu kupiga mahesabu. Sasa tunasikia maneno maneno kwamba wanaharakati mbalimbali wanalipwa kwa ajili ya kuhamasisha vurugu, lakini ukweli ni kwamba hawa wazungu nao wanakaa sehemu fulani wanatucheka sana kuona watu wajinga. Kwa mfano kama hii speech ambayo imefanyika juzi pale ya mwenyekiti, sijui mwenyekiti msaidizi, makamu mwenyekiti wa Chadema, anasema sijui nchi ikabidhiwe sijui na wazungu sijui Umoja Mataifa. Haya mambo ni ya ajabu sana. Wewe Mtanzania gani unayekuwa na fikra za kijinga kiasi hicho? Yaani Tanzania ikabidhiwe kwa Umoja wa Mataifa, sijui ikabidhiwe kwa nani? Haya mambo mliona wapi ndugu zangu? Yametokea nchi gani mtuambie, hata kama sisi tuwe hata mfano sasa, tuone mfano kwao na angalau sisi tuwe kama watu tumeiga huko. Haya mambo mliona wapi? Yaani Tanzania ikabidhiwe si kwa Umoja wa Mataifa, alafu ndio sasa ndio nini? Ndugu zangu, mjipange, Wachadema mjipange. Inawezekana hata sisi ambao labda leo hii tunatetea serikali yetu ni kwa sababu ya uzalendo. Mama Samia ni mkosefu, yeye ni binadamu, hajakamilika kwa asilimia 100, anakosea, lakini ana mazuri ambayo tunayaona. Na nyinyi fanyeni mazuri tuyaone. Hapo ndio wakati wenu nyinyi kufanya mazuri bora zaidi ya Mama Samia. Hata maelezo yenu yawe ya ukweli, tutawaamini. Lakini nyinyi hata kwenye giza mnasema hapa ni mchana, na kwenye mchana mnasema hapa giza. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu hapa ni giza, lakini unamwambia mchana, mwisho wa siku anakuona wewe ni mwongo. Kwa hiyo nyinyi mna panic sana. Yaani inatuonyesha kwamba mnataka madaraka usiku na mchana. Ni bora wafe watu, lakini nyinyi mwingie Ikulu, kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo itakuwa ni dhuluma kubwa sana mnaifanya kuliko hata hao CCM. Wao wanaiba, mnasema wanaiba kura. Ni afadhali wizi wa kuiba kura kuliko kuua. Sasa angalia leo nyinyi ndio mna takwimu nzuri, mnasema watu kama 700, sijui watu wengine 10,000, wengine wasema 3,000 plus. Unadhani hizi damu ambazo zimetoweka siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 hivi nyinyi zitakwepa vipi? Yaani mnajiepusha nini katika hili? Hata kweli sisi sio wenye, sisi mimi sio Mungu, lakini kweli tukiangalia haki kiukweli hapa hamwezi kukwepa, hamwezi kutoka. Hata kama sisi mtatukatalia, mtatutukana, lakini kweli kwamba Mungu ndiye anayepanga. Yaani hapa huwezi kutoka Bwana Heche, Chadema hamwezi kutoka, viongozi na wanaharakati hamwezi kutoka. Ingawa sasa hivi tunainyoshea serikali kidole, kweli serikali imeua, inawezekana tunasema ndio imeua, lakini waliyesababisha ili serikali iue ni nyinyi. Sasa inasemekana katika dhambi wewe msababishaji, hata neno lako tu, neno lako tu, hujaingia mabarabarani, hujamsukuma mtu, neno lako tu ukisema twendeni tukapigane, mimi nasema twende tukapigane, neno hilo la kupigana, watu wameingia barabarani wakapigana, wakaenda wakafa. Yaani anayehesabiwa na yeye kwenye kuua na wewe upo. Sasa inawezekana vipi nyinyi mnajitoa hapa kwamba eti katika vifo vya watu waliokufa Tanzania nyinyi hamko, ila serikali iko? Si kweli. Semeni sisi na serikali tumeua. Kwa hiyo hapa nachotaka nyinyi mje na nyinyi muombe radhi, angalau mtubu kwa Mwenyezi Mungu kuliko kushupaza shingo kuona kwamba serikali imekosea. Yes, kwa katika mambo ya kidunia tutaishtumu kweli serikali. Leo mnaitangazia Umoja wa Mataifa sio inyimwe misaada, sio mnaita nchi jirani watutenge, lakini ukweli ni kwamba nyinyi hamwezi kukwepa katika hili. Yaani wanaharakati wa Chadema na Chadema wenyewe, viongozi wa Chadema hapa hamwezi kukwepa. Hili swala nyinyi linawahusu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nadhani mnatakiwa mhubiri mambo mema sana ili tuwaamini, tuwaelewe kuliko Kuchochea na kutuambia vitu vya uongo ambavyo tunaona ukweli wake. Ndugu zangu, mimi nawaomba sana. Hii nchi ya Tanzania sio ya CCM, sio ya Chadema. Hii ni nchi ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunapojaribu kutamani madaraka, basi tutamani madaraka kwa hekima. CCM kusema kweli mimi nawasifu sana. Ni kweli chama hamwezi kukitoa kirahisi rahisi kama mnavyofikiria. Wenzenu wanatumia akili. Unaona, wanachukua madhaifu yenu yale mnawatukana tukana, wanakaa kikao, wanayakalia, wanayafanyia kazi, mwisho wa siku wanaleta matokeo chanya. Mlimtukana mzee watu Magufuli, Magufuli si nani, mwisho wa siku unaona nchi inaenda. Maendeleo yanapatikana. Kweli uchumi ni mgumu, tunasema maisha magumu, lakini tukiangalia kwa upande wa pili, CCM imefanyia kazi mambo yenu yote. Aya, sasa baada ya vurugu leo wanaitwa mawaziri kuja kuongea na wananchi moja kwa moja. Nyinyi hiyo nafasi mtaipata saa ngapi? Maana kile mpaka umtoe mwananchi tena aingie barabarani, labda atakuwa amepungukiwa akili. Lakini kwa sasa ukiona mwananchi anaingia barabarani, basi tunasema ndio ile Mungu ndiye anayejua haya yote. Lakini kiukweli mjipange sana katika kuichukua nchi. Naamini kuna wengine mweza msinielewe, lakini ukweli ni kwamba tukikaa tukatafakari sana, hata huko baadaye mtakuja kuelewa kwamba hatutakiwi kuichafua nchi yetu, hatutakiwi kuuana wenyewe kwa wenyewe, hatutakiwi kujengeana chuki. Kama chuki ni maisha magumu, jamani, mmetembea wapi na wapi mkaona wana raha za maisha? Hata hao majirani zetu wanatuambia sisi tuna njaa, tuna nini. Nendeni mkaone. Tuna majirani zetu, nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Uganda, nenda Kenya, nenda Malawi, nenda Zambia. Nendeni hizi nchi zimetuzunguka, Kongo. Sorry. Angalieni maisha yao, alafu mjilinganisha na Watanzania, mtaona kama kweli sisi tunaweza tukajiweka kwenye hadhi ya kimaskini. Tukajiweka kwenye hadhi ya kimaskini. Sisi wakati hata mataifa mengine yanatutegemea kwa chakula, katika mambo mbalimbali, leo tunajiita maskini. Hii ni kufuru, na tusifanye kufuru katika nchi yetu. Naamini nyinyi ni waelewa, itakuwa mmenielewa ndugu zangu. Nawatakia kila laheri. Naomba Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, abariki viongozi wetu. Mwenyezi Mungu atusaidie. Amen. Asante sana.